Nikaribishe kwenye Love Life Academy, na leo Mungu ametupa neema ya kujifunza juu ya masuala ya mahusiano, juu ya masuala ya uchumba, juu ya masuala ya ndoa. Leo tuna topic inasema, je, ni mtu ambaye umefika level ya kuchanganyikiwa, kuteseka, kuumia, kisa uliye naye sasa haeleweki? Unaye mchumba ambaye mlikuwa mna mpango wa kuoana au una mwana ndoa, lakini sasa amegeuka ni mwiba mkubwa kwenye maisha yako. Ni mtu ambaye sasa anatoka na wengine, sasa anakupuuza na kudharau, sasa ameamua kujikata kabisa, na ukimpigia, ukimtumia message au ukifanya chochote, sasa anakujibu vibaya au hakujibu kabisa, au anakuona haufai tena. Mwanzo mlikuwa vizuri, hiyo ni kwenye uchumba na ndoa. Sasa unachanganyikiwa kwa sababu thamani yako imepotea na hakuoni kama ni kitu cha maana tena. Zingatia kumfanyia haya. Cha kwanza, mkatie mawasiliano. Mtu yeyote ambaye ameanza kugeuka, kubadilika, kukupuuza, kukudharau, kukuweka mbali na kutokuona kitu cha maana, hautakiwi kuendelea kuwasiliana naye, kwa sababu kadri unavyozidi kuendelea kuwasiliana naye, ina maana unaendelea kuwa mzigo kwenye maisha yake. Kama amesha kuchukia, amesha kukataa, amesha kuona haufai, kwa hiyo kasi yako ya kuzidi kumlazimisha akupende ndo kasi yako ya kuzidi kumlazimisha akuchukie zaidi. Watu wengi huwa hatujui, lakini watu wanapofikia hatua kwenye maisha yao wakatuona sisi hatufai, yafaa tuondoke kwenye maisha yao ili watuone sisi tunafaa. Ina maana tunapoanza kuona tunafaa kwenye maisha yetu, ndipo watu wataona tunafaa pia. Tunapokuwa tunajikomba kwenye maisha ya watu, wale watu tunawaambia kwamba sisi pasipo wao hatuwezi. Sasa ukiwa ni level hiyo, ina maana unageuka mwiba na mzigo kwa maisha ya mtu. Kwa yule mtu ni rahisi kuanza kukupuuza, kukudharau, kukunyanyasa, kukuendesha na kuanza kukuona kama kanyagio au kama gari bovu. Lakini kitu cha pili, usimfuatilie wala usishoboke juu yake. Hilo ni jambo ambalo litakusaidia. Lakini kitu cha tatu, msamehe na kumwachilia, na hakika amini kwamba ni kweli inawezekana ulijitoa sana, ni kweli inawezekana ulimhudumia, ni kweli inawezekana umehonga hadi uchumi wako ukataka kuteketea, ni kweli inawezekana umetoa mwili wako juu yake, lakini hayo yote yasije yakakufanya uzidi kujifunga kwa mtu asiyeeleweka. Kwa sababu gani? Hata kama uzidi kujikomba, kujiweka, kumpa anachokitaka, bado hujapata wewe unachokitaka, ni kama mchezo wa kamari. Lakini kitu cha nne, hakikisha unapona maumivu. Tuna vitabu vya namna ya kupona maumivu, hata kama unampenda, kuna vitabu vitakuongoza hatua kwa hatua na utaweza kupona hata ndani ya dakika tu. Mamilioni na mamilioni ya wanawake na wanaume ambao walitaka hata kunywa sumu kujiua, leo wamepona na wanafurahia maisha. Lakini kitu cha tano, lazima ujue kwamba utawale mipango, lakini pia usikubali kuwa mtumwa kwenye yale mahusiano. Ni kweli unayahitaji, ni kweli umechanganyikiwa kwa ajili ya huyo mtu, lakini usiwe mtumwa. Hakikisha unatengeneza thamani yako, hakikisha unajipendezesha, hakikisha unajiona na wewe ni mtu katika watu. Mwisho, mtangulize Mungu ili Mungu afungue milango ya kupata kila unachokihitaji kirahisi sana. Asante sana. Usiache kufuatilia mafundisho haya, usiache kulike, kushare, kucomment, usiache kujitoa zaidi, lakini pia usiache kufuatilia vitabu vyetu. We love you. God bless you in Jesus. Thank you for watching.